Ukame na baa la njaa ni kwamba gazeti la Taifa Leo lililobuniwa mwaka 1962 linaendelea kukuza lugha ya Kiswahili sio tu kupitia uandishi wa habari bali pia kuwasaidia wanafunzi shuleni. Kuna mapochopocho mbalimbali ndani ya gazeti hilo ikiwemo insha na mitihani ya kuwasaidia wanafunzi katika elimu yao na kuwatayarisha wanafunzi katika mitihani ya kitaifa. Kevin Mutai na taarifa hiyo kutoka Pwani.
Kampuni ya Nation Media Group kupitia mradi wa NIE maarufu Newspaper in Education ndani ya gazeti la Taifa Leo inaendelea kuchangia ukuaji wa lugha ya Kiswahili katika shule mbalimbali kote nchini. Leo ilikuwa ni hafla ya kuwatia motisha wanafunzi hawa katika shule ya upili ya Sheikh Khalifa na kuwapa moyo kukienzi Kiswahili ili kunufaika sio tu shuleni katika uandishi wa insha, kwani pia ni lugha ya kumpa mtu mtaji kutokana na ajira hapo baadaye.
Utamaduni wa kusoma hauko katika kiwango kile kinafaa katika nchi yetu, na sababu hiyo mradi huu wa NIE utasaidia sana wanafunzi kujitahidi na kuweka motisha katika kusoma magazeti na vitabu vinginezo katika kueneza ama kuinua hali yao ya elimu.
Ndani ya gazeti la Taifa Leo kuna chapisho lenye tasnia mbalimbali na zenye kuambatana na maisha ya kawaida, matukio ya siku, michezo na hata uigizaji, maswala muhimu kwa wanafunzi na wasomi wa gazeti hili linaloenziwa na wengi. Wanafunzi wa shule za msingi na zile za sekondari pia wanafaidika kwa majaribio ya mitihani ndani ya gazeti hilo ambalo baadaye huchapisha majibu siku ya Jumatano na Jumamosi.
Hii shughuli ya Taifa Leo imetujulisha kuwa ina talanta yako haiwezi enda hivi hivi. Kuna talanta, kuna kazi, kuna kutuelimisha, kuna kutufadhili masomo yetu, na kutufurahisha pia. Kuna mashairi yako yatuburudisha jamani nafsi zetu.
Nimeshukuru nimepata kujua njia za kupata pesa kutumia lugha ya Kiswahili. Nimepata kuweza pia kuwa na motisha katika kukuza talanta ya ushairi na pia kuwa mwandishi stadi maarufu katika eneo la Kenya.
Kuna mashindano ya insha pia ambapo washindi kuanzia mwanafunzi, mwalimu wake wa Kiswahili na hata shule wanapokea hela na tuzo mbalimbali.
Ni gazeti ambalo limejitokeza la pekee katika kukuza uandishi wa insha. Wanafunzi wanapopata fursa ya kusoma gazeti hili wanaweza kujiimarisha katika uandishi wa insha na hata katika kazi za fasihi.
Wanafunzi 10 katika shule hii walipata alama ya A katika mitihani ya kitaifa mwaka uliopita, na sasa wengi wana matarajio ya kukwea mlima na kuongeza idadi hiyo zaidi mwaka huu.
Matokeo ya Kiswahili yamekuwa yakiboreka. Kila mwaka matokeo yanaboreka. Mwaka jana tulikuwa na wanafunzi takriban 19 waliopata alama ya A na tukawa na kiwango cha 9.89 cha matokeo ya wanafunzi jumla.
Namna ambavyo kwamba watoto wetu wanawaza siku hizi ni kwa kuwa ukijua lugha ya Kiingereza ndo utakuwa na nafasi ya kuweza kusonga mbele kimaisha, kielimu na kikazi. Lakini juhudi hizi mnazozifanya inaonyesha kuwa hata hii lugha ya Kiswahili ambayo kwamba labda zamani ilikuwa inadharaulika, hii lugha ya Kiswahili pia inaweza kumfikisha mtu pale pale ambapo kwamba lugha yoyote nyingine iwe ni ya Kiingereza ama ni ya Kifaransa inaweza kukufikisha, bora tu juhudi ya yule mwanafunzi na nia yake katika ulotekelezaji wa malengo yake.
Kevin Mutai, NTV, katika kaunti ya Mombasa.